Ni.
Huyu nimechukua muda wangu kusikiza kila mtu vizuri sana. Nimesikiza Gen Z, nimesikiza kila mtu. So Mr. Speaker, now I want to give you facts. Unajua saa zingine tunaongeanga kwa sababu mnaona Kenya ni kidogo, Kenya ni kubwa. Kitu ya kwanza, hakuna mahali Kalonzo anaenda. Anybody who is sitting here and thinking that Kalonzo will be the president of this country, that is a dead case. Whether aungane na Gachagua, whether aungane na Raila, whether aungane na mtu yoyote, Kalonzo Musyoka is not going to be the president of this country. That's point number one. In 2022, we were in this country. Ruto went to Coast, akapata 35% of the votes. Ruto went to Nyanza, that Kisii and Nyamira, akapata 40% of the votes. He went to Western, akapata. Where he only lost ni Ukambani mahali alipata 20% na the Lower Nyanza mahali alipata 15%. So anybody here thinking that Ruto is not going to be the president 2027, that's a daydreaming. Mi nawaambia hapa mnanipinga, lakini mnaona tu. Tukuje sasa. There's a very brilliant guy mwenye ameongea hapa amesema yeye ni Gen Z. So Mr. Speaker, nimesikia mbunge, kuna mbunge amesema hiyo party ikuwe registered. The Gen Z party cannot be registered in Kenya. In Kenya we have a constitution, and to register a party in Kenya must conform with the constitution. So the Gen Z is the age limit within some maybe 18 to 27 years. If you go to the political parties and you want to register such a kind of a thing, it cannot be registered. Party lazima include kila mtu, sio watu wa miaka fulani. Ati sisi tunataka tu register party yenye ina confirm between 18 27. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo sahau. Gen Z ameongea hapa vizuri. Na Mr. Speaker, I left university in 13 years ago. And nimeshangaa kwa sababu hizi university ni kama siku hizi hazisaidii. Because these people who have this movement of Gen Z ni watu wako university. Ni hao watu 18, 19, 20, 23, 24. Hao watu wenye walifanya mtihani wakati wa huyu Mumeru na watu wengine. And I'm shocked, nimesikia kulia hapo chini. When you get a student who is a university material standing here telling Kenyans that the president has gone out looking for the jobs for Kenyans, and that is a mistake. That means our universities ziko na shida, haziko na watu. If that is the generation we are going to uphold as a country, in any high institution of learning, hakuna mahali mtu anafunzwa ama anakuwa darasani aende kutafuta kazi. Ile mtu unaambiwa umekuja hapa ufunzwe, ujue vile unatafuta pesa. Kitu ya pili, ujue vile unaongea na watu. Kitu ya tatu, ujue vile utaishi na watu. Hizo ndio vitu nne watu wanafunzwa in any college, in any university. The economy of the country is built in manufacturing, services and agriculture. Na tuko hapa tunasema hatutaki mambo ya construction, hatutaki mambo ya services. What do we want as a country? Ni vizuri tuambiane ukweli. We cannot build a country in one phase. Hatuwezi sema hatutaki mambo ya construction in this country. Why do we have vocational schools in Kenya? Then we need to close them down because we don't want construction. We don't want agriculture. Why do we have them? Mr. Speaker, hii mambo ya Gen Z mimi nitaikataa. Mimi sio Gen Z, mimi ni mzee. Lakini nitaendelea kuikataa na nitaikataa kwa ukweli. These people are telling us they are partless, tribeless. They don't belong to any political party. They are hopeless. These are the people, Mr. Speaker, you want us to take. These people you expect to take the country somewhere. The same people who are on streets.
With a chorus that Ruto must go. Do you know even why huyo mzee mwenye mnasema sasa ni mbaya aliingia kwa serikali? Hata hiyo peke yake, Ruto must go, that was enough for Raila to come into government. Because the young people who were saying Ruto must go, they didn't even know the consequences. If Ruto goes, what happens? Mr. Speaker, personally, I've worked in Mandera. I've been in Mandera. I've been in Somalia. So when somebody stands here, mimi utaweza nikataa. Huyu ni kijana mdogo, achana na yeye huyu.
Mtulie, mtulie tafadhali. Mtulie. Nani? Order! Order tafadhali. Hapana. Mtulie tafadhali. Nani mheshimiwa? Ngoja ngoja tu. Ngoja. Mnapeanga mtu. Hiyo iko sawa, nitakupea mic. Nitakupea mic. Mheshimiwa, ngoja. Tulia, nitakupea mic. Nani mheshimiwa? Simtulie kwa ngoja kwanza. Mheshimiwa, umeongea mzuri kabisa. Gen Z wanasema Ruto must go.
Yes, Mr. Speaker.
Raila alikuwa anasema aje slogan yake? Raila siku ya maandamano alikuwa anasema aje?
Thank you, Mr. Speaker.
Nimeuliza huyu. Nani?
Thank you, Mr. Speaker.
Mimi nimekuuliza swali, jibu.
Thank you. Thank you.
Alafu mwenye ako na swali atajibu, atauliza, si ndio?
Thank you. Thank you. I'm going to respond.
Raila vile alikuwa anafanya maandamano, alikuwa anasema nini? Gen Z wamesema Ruto must go.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr.
Raila alisema aje?
Speaker. I think I was in this country when Raila was demonstrating all over the country. Nowhere, no day, Raila has ever spoken that Ruto must go as a struggle.
Okay, mtulie tafadhali. Mtulie. Tulieni. Nani?
Thank you.
Tulie. Ngoja ngoja kwanza. Mtulie. Nani? Mtulie tafadhali. Kuna kitu nataka kuelezea wabunge, si ndio? Sasa zile Raila alikuwa analalamika Ruto amemuibia kura. Alikuwa anasema atoke ama amemuibia akae hapo.
Afungue saba.
Ndio maana nimesema saa hii serikali iko na watu wengi. Haya, uliza swali. Chukua kuuliza swali. Pia uko na swali. Haya.
Swali moja.
Chukua zote, chukua zote. Hii bunge imenishinda.
Swali moja.
Uliza swali.
Kuna swali moja tu nataka utufafanulie because mimi nimekuwa timu Raila, si ndio? Kila mtu anajua nimekuwa timu Raila. Na wakati wa maandamano tulikuwa tunasema ya kwamba we are going to force this illegitimate government out of the office. Sawa sawa. Sasa wakati ambapo tunasema illegitimate government, wakati Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, swali mimi ndio nauliza, na sitaki kujibiwa na raia. Na deal na mheshimiwa hapa hivi. Mimi tulikuwa tunasema ya kwamba we are going to make sure this illegitimate government does not stay in power. What does it mean by illegitimate government? Number one. Number two, is illegitimate government supposed to be in office? If Raila was not calling for his resignation.
Utachukua zote ama utajibu moja moja? Okay, sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni swali mengine nitakuja baadaye. Wakati Raila alihojiwa mwisho na Citizen, ikawa the following day ni maandamano, akasema yeye na wafuasi wake watamarch mpaka State House to reclaim his victory. What was the next? What was next? What was next? Mr. Speaker.
Haya. Utajibu hizo kwanza.
Nachukua hiyo ya mwisho.
Hii ya mwisho.
Ya mwisho.
Haya, Gen Z pia atakuuliza moja. Kuna mahali umemguza.
Wabunge hoi, mheshimiwa, wacha nikuambie. Kama hujaattend maandamano na ujue chorus yenye iko pale, wewe wacha kuja kudanganya watu. Uliza watu kama mimi. Wakati ule hata Raila tukimkaribisha hapa, tukimwambia njia atapitia ingie Imara ama hapa Embakasi South, wengine mlikuwa kwa TV mkitazama. Wimbo ambao tulianzia pale stage Maziwa, nikiwa mmoja hapo, hata niliangaliwa kona zote, ikiwa shabiki mkuu.
Has moved his message to parliament. We have to agree.
Unajua kuna vitu tutakuja hapa tudanganyane, ni kama ukweli itabaki kuwa ukweli. Mr. Speaker,
Nani, mheshimiwa, nimejaribu kufinyilia hawa jamaa. Unajua hata ukitaka kitu unaenda ground, si ndio? Kuna wakati Raila mlimpeleka, ilikuwa Uhuru Park, alisema after kula kiapo anaenda wapi? Tuseme tu vitu vyenye viko reality.
alienda. The point is, nimekuambia no day Raila has moved his masses to State House.
Order! Wewe umesema hakuna siku yenye Raila alisema waende State House. Vile Jesu wamesema wanaenda State House.
No. No.
Wameenda.
No, that is, Mr. Speaker, that was not my point. I'm very clear and I'm very conscious about what I'm saying here. I've said here, can I finish my point? Unajua Mr. Speaker, hapa kuna watu wako na hasira zao. Can you control that guy? Mr. Speaker, wacha tu nimaliza nitoke vile amesema. Because hata hiyo time nikifanya kazi Mandera, huyu alikuwa form 2 2016. So Mr. Speaker, hakuna mahali Raila Amolo Odinga ameipeleka wafuasi wake State House ama Parliament. Tuwe tuelewane na Wakenya wajue ukweli. Huwezi kuja hapa kutudanganya. Situkue na nini moja. Kenya kuna constitution yenye inaongoza Kenya. Some of the things Gen Z wanasema they are the policies na zingine ziko kwa constitution, haziwezi chenjiwa kwa hapa kwa hewa. Lazima, ndio sababu this time I'm supporting Raila Amolo Odinga 100% because what Raila Amolo Odinga is telling people, let us sit down and change our constitution. Mtu asikuje hapa kudanganya watu ati kuna vitu zenye tutaweza badilisha hapa tukiongea. Ruto akisimama mahali, the Witness Act, the Criminal Code Procedure, hizo vitu zote, the Procurement Act, hizo ni vitu zitachenjiwa huko kwa bunge, si kwa street. So when Raila Amolo Odinga is telling people, let us sit down and have a discussion about our constitution. Msidanganywe ati Gen Z watabadilisha constitution kwa street. Na leo nikuambie hivi, our Gen Z, Mr. Speaker, nimekuambia hapa na nilikuambia last week I was here. I told itakuwa na even next week hakuna maandamano itakuwa. Hakuna mahali mtaenda kama hamuna objective.
Nani, ngoja kwanza.
Now,
Mheshimiwa, kuna wakati ulikuja ukasema hapa. Ngoja kwanza. Kuna wakati ulikuja ukasema hapa kitu ya kwanza hakuna maandamano ikakuwa. Ya pili ukasema finance minister haiwezi enda kwa opposition. Iko ama iko? Sema vitu zenye kuna watu wanaweza elewa kwako.
thank you, Mr. Speaker. I think kuna mahali na wewe unajichanganya kidogo because we have never discussed about finance minister kuenda kwa no, I'm very conscious. Mnikumbushe vizuri Mr. Speaker, tunataka tuelewane. Unajua hapa tumekuja kuongea ukweli. Hakuna siku tumeiongea serikali ya Raila ama watu wa Raila kuenda kwa serikali hapa. With my discussion, I'm very conscious about it. So ni vizuri the way I was reasoning when other people were speaking, people to listen the same. It's not a must you have to agree with me. But let me give my point, you give your point. Tuone hiyo yako kama ni ya ukweli ama yangu ndio ya ukweli. Na hizi zote umekuwa ukipatiana kama zimekuwa za ukweli. Wacha niwaambie Mr. Speaker hivi. Hii Kenya tuko na constitution moja yenye ina guide everybody. And this Kenya is not meant for the G's alone. We are 60 million. Even my grandmother who is 100 years is part and parcel of this country. So msikuje kudanganywa hapa hata hii nchi ni ya Gen Z peke yake. Nchi itaongozwa na watu wote na nchi itaongozwa na sheria. Anybody who thinks is above the law, anybody who thinks is above the law. Hata leo hapa Mr. Speaker, if you want to disapprove me wrong, angalia vile tuko hapa mbele.